Sana TV.
Kama mliona Ramadhani ya mwaka huu imeweza kwenda haraka haraka, lakini imekuwa ni Ramadhani nyepesi na ambayo ndani yake kumekuwa na anshifa na harakati mbalimbali. Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tumeona kuwe na jambo hili la mashindano ya Qur'ani kwa njia ya tajwid, na ambalo tunalisimika leo Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani mwaka huu, kwa ni jambo la kudumu kila itakapofikia biidhnillahi taala Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani ya mwaka wowote, basi pafanywe mashindano ya Qur'ani kwa njia ya tajwid. Na makusudio yetu, na wala halina tabu hilo, ni kuwa katika ngazi ya mashindano ya tajwidi kwa ngazi ya kimataifa. Tuna uwezo huo kama baraza, kwa sababu tuna watu wengi. Waislamu wote ni watu wetu na ni wapenzi wetu, na walillahi alhamd. Kwa mwaka huu niwasifie vijana ambao wameweza kushiriki kwa mwaliko wa haraka haraka, lakini wakakubali kushiriki. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na Mwenyezi Mungu awafungulie kila jambo. Na kwa lugha yangu mimi, hata kama itatokea kumpata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, ni utaratibu tu, tunaongojea ile lajnatu tahkim itatoa nani. Lakini kwangu mimi naona kama nyote mmeshinda, nyote mmeshinda kutokana na juhudi mlioifanya hapa na namna mlivyosoma. Tumependezwa sana na usomaji wenu, na ilikuwa ninateta hapa na mashekhe tuliokuwa nao, Sheikh Athmani hawa, Meya Sheikh Humud, pamoja na Sheikh Ramadhan Abbas Ramadhan, Sheikh Musa Hemedi hapa, kuona kwamba kumbe kulikuwa na vipaji vimejificha. Na kuna watu ndio tuliowazoea hao sura zao kuziona siku zote, lakini leo tumeona sura mpya, afu zimefanya kazi nzuri. Sura mpya lakini zimefanya kazi nzuri. Kwa hiyo tumeweza kuwaona na tumebokora sura zenu tunazo sasa, tumekushajua kwamba kumbe kuna vijana ambao wana juhudi kubwa na ni wasomaji wazuri katika nchi yetu. Lakini vile vile tumeona wasomaji kutoka nje ya Dar es Salaam, wametoka mbali kabisa huko katika mikoa ya mbali, kwa mfano Dodoma kule, Kondoa, Tabora. Tumeona leo wamekuja hapa mpaka tukastuka. Na mimi nilikuwa naambia wenzangu, jamani, watu wa pwani, anzeni kushtuka sasa, naona bara imeshaanza kuwa kali. Wamesoma vizuri, wamefurahi sana kwa namna walivyosoma. Mwenyezi Mungu awafungulie na awape kheri na awatengenezee mambo yao, na insha Allah mwakani Mungu akitujalia waweze kushiriki vizuri. Na jingine ni washukuru vile vile Waislamu ambao wameweza kuvumilia tangu sala ya Ijumaa mpaka sasa hivi kwa ajili ya kuhudhuria na kusikiliza mashindano haya ya Qur'ani yaliyosomwa. Nadhani na wao wenyewe wameona walivyoimaliza Ramadhani na walivyoimaliza somo ya leo, maana mpaka sasa hivi somo imekwisha kwa sababu ya kuhudhuria katika mashindano haya. Mwenyezi Mungu nao awajaze kheri, na wale wote viongozi waliokuja kutunga mkono, ndugu yangu hapa Kumbi la Moto, ndugu yangu Hamudi toka kabla ya Juma alikuwa naye, lakini mwenyekiti wa wadhamini wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, yeye ni mwenyewe hatumtaji sana, lakini Sheikh Athmani naibu au imamu msaidizi wa msikiti wa Mtoro, na ndugu yangu kutoka Bagamoyo, Sheikh Omar ambaye ni mshauri wangu katika Kanda hii ya mkoa wa Pwani, pamoja na ndugu yangu kijana wangu huyu mwanawe shekhe wangu, shekhe rafiki yangu Shekhe Ismail Muhammad, na wote mliohudhuria kwa ujumla, nawapongeza sana na ninawashukuru sana na ninawaombea Mungu sana, Mwenyezi Mungu ajalie. Lakini vile vile wale wataalamu wetu wa ile database, mzee Maadhi pale kama mlivyomwona atuelezea, na yule mzee mwenye suti pale ametoka Bukoba yule, anaitwa Kajuma, sio kwa sababu ya udogo, ndio jina lenyewe Kajuma, yule pale alioegemea katika nguzo. Wote hawa ninawashukuru na wengine wote, na nawashukuru vile vile vyombo vya habari na vijana wetu wa vyombo vya habari kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hapa. Lakini shukuru hii kamati ikiongozwa na Sheikh Muhammad Nasr na Mpeta na Haidar Kambwili ambaye ni mkurugenzi wa Hija, na wenzao kina Maalim Tahir Al-Musawa na wengine wote ambao wameweza kushiriki. Niliwaambia mtaweza, wala msihofu, na kweli wameweza. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na nawashukuru vile vile vijana wetu wanatusaidia msikitini hapa ambao tunao Sheikh Muhammad Ali, Sheikh Mwita Dume na wengine wengi ambao tunao hapa. Lakini nimshukuru mwanangu vile vile Ghalib ambaye tuna darsa sisi hapa la tafsiri ya Qur'an tangu mwanzo tumeanza, yeye anakuja kufanya recording hapa, na vile vile nao haki ya kumshukuru. Na ninashukuru Waislamu wote kwa ujumla, kina baba na kina mama na wazee wote, kwamba haya ni mambo yenu kwa ujumla. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa ufupi lenyewe katika utaratibu wake wa sasa ni mwingine, sio ule mnaofikiria nyinyi. Maana imekuwa ikichukuliwa kila jambo, BAKWATA hawawezi. BAKWATA ipi? Mbona mnasema BAKWATA hawawezi tu, ipi kwani? BAKWATA bado ni ile ile tutakusikia ile mpaka leo. Sheikh Musa, BAKWATA imebadilika bwana. BAKWATA kila jambo lina uwezekano wa kulibadilisha. Kila jambo linawezekana kubadilishwa. Sasa wewe usichukue BAKWATA iliyokuwa nyuma ukaihukumu hii iliyopo sasa. Hii ni BAKWATA nyingine inashirikisha watu, ndio maana vijana tunao wanatupenda na wamekuja wameshiriki, wamefanya kazi nzuri, na nyinyi wote mnatupenda na sisi tunawapenda. Kwa hiyo BAKWATA imebadilika, njooni kwenye chombo chenu. Ukiambiwa jambo la chombo chenu, njooni. Ni chombo ambacho hakina matatizo yote, tunashirikiana na nyinyi, na ushauri mkiwa nao leteni. Haya maneno tunazungumza kila siku. Leteni ushauri kwa mufti, leteni ushauri kwa katibu, leteni ushauri kwa mwenyekiti, leteni ushauri kwa katibu wa mufti. Sisi tunapokea ushauri, na ndio maana mmeona mpaka tumeweza kutengeneza ile database. Database ni jambo kubwa sana la kumjua imamu yuko wapi, shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, hatimaye taifa. Lakini tuna taratibu ya kujua mpaka taasisi nyingine viongozi wake ni wakina nani, kujua vitu vya namna hiyo kwa nchi nzima, kiasi kwamba mimi kama kiongozi nyuma yangu nikitaka kuelewa Tabora iko vipi, basi najua tu kwamba kuna misikiti kadhaa, kuna maimamu kadhaa, kuna katika msikiti fulani na waumini kadhaa. Hii ni muhimu kuwa nayo sisi kama Waislamu ili kuweza kuizungumzia, hata kama anakuja mgeni anataka kuelewa, na haya yanatokea sana ofisini kwangu, anataka kuelewa Waislamu wakoje, mambo yao yako vipi, je, Arusha wakoje, mambo yao yako vipi, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tuko katika mambo ya kisasa zaidi. Baada ya kuzungumza haya machache, ninawaombea Mungu na ninaiombea kamati Mungu kama alivyosema, na tumemsahau sana, tunaye Sheikh Isa wa Singida. Hebu simama, ukuvaa koti bana, uvae koti siku nyingine kwa sababu ya kutengeneza ile haiba. Mashekhe mvae saa nyingine makoti kwa sababu ya kutengeneza haiba. Asemaje yule Sheikh Abu Hanifa Nu'man bin Thabit al-Hanafi, azimu amaimakum wa wasi'u akmamakum. Kisha pale chini akasema kwa nini amesema hivi? Akasema wa innama khala dhalika li alla yustakhaffa bil ilmi wa ahli. Ameyasema hayo kwamba vifanyeni vikubwa vilemba vyenu na panueni mikono ya kanzu zenu. Ameyasema hayo ili isije kadharauliwa ilmu na wenye ilmu. Na wenye ilmu lazima wavae vitu ambavyo mimi pia zamani nilikuwa sivai juba wala wakati.
Kote. Sheikh nani Abdi Makata anajua mimi napenda kikanzu kimoja tu kinanitosha, lakini nalazimika kuvaa juba, nalazimika kuvaa makoti kwa sababu ya haiba. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo sasa shekhe, wewe ni shekhe bwana, tumekupa mkoa, vaa kitu ambacho kitaonyesha kwamba yule ni mtu wa Singida, ni shekhe wa Singida. Imeeleweka vizuri eh? Basi nawaombea Mungu, naiombea kamati, lakini pia nawashukuru majaji, wamefanya kazi kubwa sana, na sasa hivi tutasikia walichokiandaa, watataka kutuletea nini, lakini nawashukuru sana kwa kazi walioifanya. Mwenyezi Mungu awajalie kheri na Mwenyezi Mungu atutengeneze, awatuwekee vijana wetu hawa majaji kwa kazi nzuri ambao wanatufanyia hapo. Wao wenyewe wanajua nani kapatia, nani kafanyaje, nani. Sisi tulikuwa tunaona raha tu hapa kwa sauti zile na nini, lakini wenyewe wanajua nani kapatia, nani kidogo na mahala kadhaa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu awatengeneze mambo yao yakae vizuri. Baada ya kuzungumza hapo, nirudishe maiki kwa ajili ya kusikilize yaliyoko kwa majaji.
Na tumeitwa binadamu na mambo ambayo yanatufanya tuitwe binadamu ni kukosea. Anasema kullu qasimin dhalim illa abal qasim. Kwa hiyo mtusamehe kama tutakuwa tumeteleza mahala, lakini vile vile inawezekana leo umesoma lakini ulimi umekataa kidogo miongoni mwa herufi zile, sio kwamba ndio hujui. Inawezekana leo sio siku yako tu. Kwa hiyo hilo pia tulitambue, lakini wote mmesoma vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo tutaanza kutaja washindi. Tutaanza hapa, tuna watu wanne. Washindi wa kwanza wote wameshikana, tukajadiliana hapa na Sheikhul Qurra Sheikh Muhammad Nasr akasema hawa wa kwanza wote bahasha yao wataenda kugawana mbele, hiyo hiyo moja. Kwa hiyo nitaanza mshindi wa tatu ambaye ni Hussein Qais. Hussein Qais yeye amepata maksi 92. Hussein Qais. Tunaanza chini kuja juu. Namba 2 ameshika Ahmad Salim pata 93. Ahmad Salim. Hii namba 1 ndo kuna watu wawili hapa. Kuna Alkiabu Ayub pamoja na Ubaid Idris, wote hawa wamepata 94. Kwa hiyo kama anavyosema Sheikh Muhammad Nasr, kwa hiyo tumetaja washindi tu kutokana na muda. Kwa hiyo mtusamehe kama nilivyotangulia kusema, sisi ni binadamu pia, tumekuwa pengine tumeghafilika sehemu.
Mpeta, wakati huo majaji umeshatangaza majina hayo, weka sasa vyombo vyao vizuri. Mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Na hawa waliofungana wakapiga picha pale na mufti pale pale alipo. Nyie mliofungana mkapige picha pale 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 pale, mkakae mpige naye picha pale pale, na bahasha yenu mtavunjana inshallah. Ahmed watatu Ahmad Qais, Onan Hussein Qais, wanajuana wenyewe wasomaji. Bahasha wanaenda kufungulia nje, basi wanaambizana ikoje? Haya, mshindi wa pili uende ukapiga picha vile vile, watatu ukapiga picha na Mheshimiwa Mufti.
Apige picha na mufti. Kwa kuwa mimi nimepita kwenye mambo haya, msidhanie mimi ndo natoa matokeo. Matokeo wametoa wale. Sallallahu ala Muhammad. Mheshimiwa Mufti, hivi sasa tutaanza kuwaita majaji. Sheikh Abdallah Daud, shikeni na vyeti vyenu, vyeti maalum Jaji Mkuu Sheikh Abdallah Daud, vikakae kwenye ofisi zetu za Qur'ani. Ni Sheikh Hassan, Sheikh Harub, kuna picha hapa, usikae mbele ukazipicha picha, zitoke picha. Haya, anayefuatia ni Jaji Harub Khamis. Pita nacho wote kwa majina, usigande pamoja, wakiona na huko kote kionekane. Naam. Kamati nayo vile vile inakuja kupewa hivyo hivyo vyeti. Kamati tunaiomba Sheikh Haidar Kambwili, Sheikh Mpeta na Ahmad Nasr.
Rais wa wasomaji utaanza, alafu atakuja mkurugenzi wa hija, alafu yupo kijana wao anaitwa Ustadh Said Mpeta. Yupo kijana wao.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.